Praise,
Lililokubali kufunguka na kumwachia Yesu kutoka katika mauti.
which accepted to open and release Jesus from death.
Bwana, tuko hapa kwa sababu umetuokoa.
Lord, we are here because you have saved us.
Bwana, tuko hapa kwa sababu umetupa neema kujua wewe.
Lord, we are here because you have given us the grace to know you.
Tunaomba e Bwana, kama ulivyotuokoa ukaendelee kuokoa, kama ulivyotuponya ukaendelee kuponya, kama ulivyotubariki ukaendelee kubariki.
We are praying, O Lord, as you have saved us, proceed saving. As you have healed us, proceed healing. As you have blessed us, proceed to bless too.
Kwa jina la Yesu tumeomba, amen.
In Jesus' name, we have prayed. Amen.
Naomba ukae.
You may be seated.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Nataka nizungumze ujumbe wa kwanza,
I want to speak the first message,
na ujumbe unasema
and the message says,
shauku ya wokovu
a desire of salvation
kwa wenye dhambi walioelemewa.
for the sinners, for all those sinners.
Shauku ya wokovu
A desire of salvation
kwa wenye dhambi walioelemewa.
for the chronic sinners.
Ninaposema wenye dhambi walioelemewa namaanisha nini?
When we are saying those chronic sinners,
Kuna watu ambao wamefikia sehemu
there are some people who have reached a point that they have denied the life of sin.
wameyachoka maisha ya dhambi, lakini tunao watu ambao
But we are having people who
wanatamani kuishi kwenye dhambi
they wish to live also in sin.
na wanapenda kuendelea kwenye dhambi,
And also they are happy to live in sin.
na hata ukiwaonya juu ya dhambi
And even when you warn them about sin, they are not living it.
hawaachi dhambi, hawaachi uovu, wanaendelea kwenye dhambi zao.
They are not living wickedness. They are proceeding in their sins.
Na hata ukiwaambia nini
And even you say anything on them, they are not understanding anything.
hawaelewi chochote. Wengine wapo ndani ya kanisa, hata uwaonye juu ya madhara ya dhambi, ubaya wa dhambi, machukizo ya dhambi, wataendelea kufanya dhambi.
Some are in the church. Even you warn them concerning the effects of sins, the badness of sins, all those things that make God not to happy, they proceed doing it.
Na unajua watu hao mwisho wao ni nini?
And you know these people, they are ending up.
Yeye anasema sawa sawa na kazi zao
The Bible says, in accordance to their works, it will be the same as their end.
ndio itakuwa sawa na mwisho wao. Mwisho wao ni uharibifu,
Their end is destroyment.
mwisho wao ni jehanamu, mwisho wao ni kupokea ghadhabu ya Mungu.
Their end is the hell. Their end is receiving the God's punishment.
Lakini wako wale watu ambao wamefikia sehemu wanasema mimi basi, inatosha kutumikishwa na dhambi, inatosha kuonewa na dhambi.
But there are some people who, they have reached the point, they are saying it's enough. It's enough. Living in sins, it is enough. Living in sins, these people, they are waiting us.
Watu hawa wanatusubiri, wanatungoja tuweze kuwafikia kwa injili ya Kristo itakayowabadilisha.
They are waiting us so that we reach them through the Jesus gospel. That will change them.
Usidhani walevi wote
Don't think that all alcoholic takers, they are in need of proceeding those alcoholism.
wanatamani kuendelea na ulevi. Usidhani wazinzi na makahaba wote
Don't think that all adulteries,
wanatamani kuendelea na ukahaba.
they are in need of proceeding that way.
Usidhani wachawi unawajua na unawachukia,
Don't think that all ancestors that you know.
na hata unaomba kwamba Bwana amesema wanawake wachawi wasiishi,
And there are times you are praying that God, you have said the sorcerers women want to live.
kwa hiyo lazima niwaue.
So I have to kill them.
Kuna wachawi waliochoka maisha ya uchawi
There are some ancestors that have denied the life of being that way.
na wanataka kuja kwa Yesu, wanataka uokovu, lakini hawamuoni mtu anayewaendea,
And they are in need of coming to Jesus. They are in need of salvation. But they don't see any person reaching to them.
hawamuoni mtu anayezungumza na wao.
They are not seeing somebody speaking to them.
Na baadhi ya hao watu ni marafiki zetu,
And some of those people are our friends.
baadhi ya hao watu ni ndugu zetu, lakini hatuwaambii habari njema, na wanaugua mioyoni mwao, wanajisikia vibaya, wanajisikia vibaya kama maisha haya yatakoma lini?
Some of those are our relatives. But we are not speaking on them on good news. And they are suffering their hearts. They are feeling bad. They are feeling bad. That when will this life end?
Ujambazi utakoma lini?
This robbery, when will it end?
Haya madawa ya kulevya yatakoma lini?
This drug taking, when will it end?
Usidhani hao walaunga unawaogopa mtaani
Don't think those drug abusers that you see them in the street, that they can't be saved.
kwamba hawawezi kuokoka. Wanahitaji mtu wa kuwaambia, wanahitaji mtu wa kuzungumza nao, wanataka kuachana na vitu hivyo.
They need a person to speak to them. They need a person to speak to them. They need to leave those things.
Lakini wale wenye wokovu, wale wanamjua Bwana, wamekaa makanisani, wametulia makanisani, wanawanyoshea vidole kama wengine wanavyonyoshea vidole,
But those who are having salvation, those who know the Lord, they are here in the church. They have settled in church. They are just pointing their hands to them as other people do.
wanawabeza kama watu wengine wanavyowabeza,
They are just in doing as nations do.
wanaona watu hawafai kama watu wengine wanavyoona hawafai,
They are not see, they are seeing those people that are not good as other people,
na wako katika maumivu makali,
and they are in bad pains.
wanajisikia vibaya, wanatamani kutoka katika hali hiyo.
They are feeling bad. They need to Get rid of that condition.
Lakini nani atawasaidia?
But who can help them?
Nani atasema nao?
Who is there to speak to them?
Nani atawakaribisha?
Who will welcome them?
Nani atawaendea?
Who will go to them?
Katika Warumi sura ya 7.
In the Romans chapter 7.
Warumi sura ya 7.
Romans chapter 7.
Tutasoma mstari wa 24.
I will read in verse 24.
Warumi sura ya 7.
Romans chapter 7.
Tutasoma ule mstari wa 24.
I will read in that verse 24.
Biblia inasema hapa.
The Bible says there,
Sikiliza maneno ya Mungu anavyosema.
listen to God's words the way it says.
Ole wangu maskini mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti?
Amen.
Sikiliza kilio cha mwenye dhambi.
Listen that crying of the sinner.
Sikiliza kilio cha mtu ambaye amechoka kuishi kwenye uovu.
Look that crying that the person that have denied to live in that way.
Ana kilio hichi akiwa chumbani kwake.
He is having that crying while in the room.
Ana kilio hichi wakati mwingine usiku.
He is having that cry at times at night.
Na wewe huwezi kujua, isipokuwa unamnyoshea tu vidole
And you can't know. But rather you are just pointing your hand to him and saying that this is the bad person.
na kusema huyu mtu ni mtu mbaya, ni mlaunga, ni mvuta bange, ni kahaba,
He is a drug abusing. He is a drug abuser. He is a prostitute.
ni mtu mbaya.
He is a bad person.
Haya ndio ambayo unayajua.
Those are the things that you know.
Lakini huyo mtu chumbani kwake anatoa machozi, anajisikia vibaya, anasema nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti?
But that person in his room, he is getting off his tears. He is feeling bad. He is saying, who will save me? And this deadly flesh,
Mwili ambao unampelekesha dhambini,
that body that will send me to the hell,
mwili ambao unampelekesha kwenye ulevi, mwili ambao unampelekesha kwenye zinaa,
the body that is sending me to alcoholism, the body that is sending me to adultery, the body that is sending him to robbery,
mwili ambao unampelekesha kwenye ujambazi, mwili ambao unampelekesha kwenye maisha ya kishirikina.
the body that is sending him to a sorcerer's life.
Anafikia sehemu hataki, anafikia sehemu hapendi, na anajiuliza maswali: lini nitaokolewa?
He's reached the point that he says it's enough. He's not in need of that again. And he is asking questions. When will I be saved?
Lini nitaacha kitu hichi?
When will I leave this thing?
Lini nitaacha uovu huu?
When will I leave this?
Lakini wale ambao wanao wokovu, ambao ni kanisa, bado wanatamani zile dhambi.
But those who are having salvation, which is the church, they still need those things.
Na wale wasiotamani dhambi wanahesabu hao watu hawafai.
And those who are not in need of those things, they are counting those things that are not acceptable.
Kama Yesu angemhesabu Mariamu Magdalena hafai,
If Jesus could count that the Mary Magdalene that is not acceptable,
tusingekuwa na mama mzuri ambaye alimhudumia Yesu kwa mali zake.
we won't go to have a good mother who saved Jesus with his wealth.
Kama Yesu angemhesabu Paulo mtume hafai,
If Jesus could count the poor apostle that is not
tusingekuwa na mtume ambaye ameandika vitabu vingi kuliko mtume yoyote au nabii yoyote.
We won't have the apostle that have wrote many books more than any other apostle.
Na ndio maana lazima tujue kanisa, kuna watu wana shauku ya wokovu,
For that reason, you have to know at the church, there are some people having a desire of salvation.
wamechoka na dhambi,
They have get tired of those things.
wanataka tuwafikie, wanataka tuwahubiri, wanataka tuwatoe katika yale madhila.
They need us to reach them. They need us to preach them. They need us to get them rid from those things.
Mtu mmoja katika Biblia alikuwa ni mtu mkubwa anayeheshimika katika jamii, lakini moyo wake ulikuwa unawaka.
One person in the Bible who was a great person, who was honored in the society, but his heart was having pain, was asking himself, how can I be saved?
Alikuwa anajiuliza, nawezaje kuokolewa? Usiwatazame kwa sababu wana dini,
Don't look them as those people because on their appearance.
usiwatazame kwa sababu wanaonekana kwamba nao wanamcha Mungu.
Don't see them as if they honor God.
Waeleze habari za Yesu, wahubiri habari za Yesu, waambie habari za Yesu.
Just speak them on God's news. Speak to them on Jesus' news. Tell them Jesus' news.
Baadhi yao watabadilika kwa sababu wamechoka dhambi zao, wamechoka uovu wao.
Some of them will be changed because they have tired with those things. They have tired with those wickedness.
Wewe unaonaje kauli hii?
How do you see this way?
Wangapi walikuwa wanajua
Some who knew this,
ya kwamba Paulo mtume wakati ambapo anapiga wahubiri,
that when the poor apostle was beating those preachers,
Paulo mtume wakati ambapo anaichukia kanisa,
the poor apostle at the time that he was not happy for the church.
ana chuki juu ya kanisa,
He was not happy for the church.
analionea kanisa,
He was fighting against the church.
analitesa kanisa, anafanya vitu vibaya.
He was destroying the church. He was doing bad things.
Nani alijua kwamba huyu mtu akiwa sirini
Who knew that this person, when he is in secret, he is pain of those things that he is doing?
anajutia matendo yake? Nani alijua kwamba ana regret
Who knew that he is regretting
ya kwamba maisha yanayoishi sio, Hao watu unaowatazama na kuwaona hawafai, wakiwa vyumbani mwao wanajisikia vibaya juu ya maisha wanayofanya.
that this Life which I'm living is not. Those people who are looking and seeing as if they are not good, when they are in their secret rooms, they are feeling bad on the life that they are doing.
Wakati mwingine wanajisikia vibaya hata vile vitu ambavyo wamekufanyia wewe,
At times they are feeling bad, even those things that they have done to you.
wanajisikia vibaya, ingawa hawezi kukuomba msamaha, ingawa hawezi kukwambia kwamba sijisikii vizuri kwa kile ambacho nimekutendea.
They are feeling bad. Though they can't ask for forgiveness, though they can't speak to you, that I'm not feeling good for that I have done to you.
Watu hao wanahitaji wokovu.
Those people need salvation.
Watu hao wameelemewa kupita kawaida.
Those people are heavily weighted with sins.
Wanatuhitaji sisi tuinuke, tuseme nao, tuwakaribishe ibadani, sio kwa sababu wanataka baraka, sio kwa sababu wanataka watoto, sio kwa sababu wanataka vitu vinavyoonekana, kwa sababu wameelemewa na dhambi.
They are in need of us, that we stand and we speak to them. We welcome them in the service. Not because they need blessings, not because they need kids, not because they need things that are seen.
Sema amina.
Because they are heavily weighted with the sins.
Kwa sababu dhambi zimewachosha na wanataka kutoka katika dhambi.
Because the sins have made them tired. And they need to get rid of those sins.
Nitarudia kusoma tena andiko lile katika sura ya 7 Warumi mstari wa 24.
I repeat reading that in chapter 7, verse 24.
Ole wangu maskini.
O rich man
Nimekuwa nikiwasikia watu wakisema hivi, anasema maskini wewe, maskini mimi.
is saying, poor me.
Kwa hiyo hapa Paulo alikuwa anajihurumia.
So poor apostle was saying that way.
Alipokuwa anajihurumia,
When he was saying on those words,
hakuna mtu aliyemuona kwamba anaweza akamhubiri.
nobody saw him as if he can preach to him.
Unajua kwa nini?
You know why?
Kwa sababu wote walikuwa wanamuogopa.
Because all people were fear of him.
Wote walikuwa wanamuogopa.
All people were in fear of him.
Kanisa lilikuwa linamuogopa.
The church was fearing him.
Mitume walikuwa wanamuogopa.
The apostles were fearing him.
Wainjilisti walikuwa wanamuogopa.
The evangelists were fearing him.
Kama ambavyo wewe unamwogopa bosi wako ingawa ni mvuta sigara.
As the way you are fearing your boss, though he is a cigarette taker.
Unamwogopa kaka yako ingawa ni mvuta bangi.
You are fearing your brother, though he is a marijuana taker.
Unamwogopa rafiki yako ingawa ni kahaba.
You are fearing your friend, though he is a prostitute.
Lakini wakati unamwogopa, yeye anajiuliza chumbani, nani atakayenitoa katika hali hii?
But at times you are afraid of him. He is asking at these secret rooms, who can get rid of me in this condition?
Nani atanibadilisha?
Who can transform me?
Kuna watu wana shauku ya uokovu kwa sababu wameelemewa mno, lakini wewe uko negative na wao, unawanyoshea vidole, huwaoni kama wanaweza kafaa kwenye ufalme.
There are some people having desire of salvation because they are heavily weighted with sin. But you are negative against. You are pointing your hands to them. You are not seeing as if they can fit in salvation.
Nataka ubadilishe mawazo yako.
I need you to transform your.
Hawa watu wanahitaji uokovu, na ndio maana wanajiuliza, kwa sababu pamoja na dini zao hazikuwatoa kwenye maovu yao, pamoja na majina yao hajaweza kuwasaidia kutoka katika dhambi zao.
These people need salvation. And that's why they are asking themselves. Because together with their religions, they have not get rid them from their situation. Together with their names. It has not helped to remove them from their sins.
Anasema, ni nani atakayenisaidia anitoe kwenye roho ya chuki, roho ya dhambi?
He's saying, who can help me to get rid in this spirit, the spirit of sin?
Nani huyu atakayenisaidia kutoka katika uovu?
Who is this? Who can save me to get rid of this wickedness?
Kitabu cha Yohana sura ile ya 3,
In the book of John chapter 3,
tunakutana na mtu mwingine hapa
we are facing another person here
ambaye alikuwa ni mtu mkubwa katika jamii,
who was a great person in the society,
lakini pia alikuwa ni mtu wa dini katika jamii, naye alikuwa na shida kama hiyo,
but also he was a religious person. He was having the same problem.
na ametafuta kwa muda mrefu.
He has faced for a long time.
Labda huenda alikutana na viongozi wakubwa wa kidini,
Maybe he faced with great other religious leader.
labda alikutana na watu wengi walioaminika,
Maybe he faced with all people that were trustful, but he couldn't help them.
lakini hawakuweza kumsaidia. Ni mpaka wakati fulani
It is up until he heard about Jesus.
aliposikia habari za Yesu akaenda akiwa na shauku.
He went, having a desire.
Katika sura ya 3 kitabu cha Yohana,
In chapter 3, the book of John, I read from verse 1.
nitasoma mstari kuanzia wa kwanza. Basi palikuwa na mtu mmoja wa Farisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyu alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akamjibu. Majibu ambayo Yesu anayatoa
The answer that Jesus is giving,
unaweza ukasema hayalingani na swali lake,
you may see as if they are not corresponding to the question that he was asked.
lakini Yesu alijua maswali haya yote ni kwa sababu humo ndani kuna shauku,
But Jesus knew all these questions. It is because in him there is a desire.
kuna kitu ndani ya huyu mzee
There is something in this old man.
anataka uokovu, ingawa anazungumzia ishara, ingawa anazungumzia miujiza,
He needs salvation. Though he is Speaking of signs, though he's speaking of miracles, though he's speaking of healing,
ingawa anazungumzia uponyaji, lakini huyu mtu ana kitu cha tofauti ndani, ana shauku ya wokovu, na ndio maana amenijia usiku.
this person is having a different thing in his heart. He is having a desire of salvation. That's why he have come at night.
Ungetarajia Yesu angemwambia,
You could expect that Jesus could answer that.
ni kweli mimi nimetoka mbinguni, ni kweli mimi ni mwana wa Mungu, ni kweli mimi ni Mwokozi.
It is true that I'm from heaven. It is true that I'm a son of a man. It's true that I'm a savior.
Angeweza Yesu kujiproud hapo, lakini tazama, Yesu anampa jibu la msingi
He could be proud of that. But look that Jesus is giving him a foundation answer to get rid him from the sins, to get rid him from those heavy weighted sins.
la kumtoa kwenye dhambi, la kumtoa kwenye mizigo iliyomshika. Anamwambia hivi katika mstari wa 3, Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu.
He is saying this in verse 3. Jesus answered and said unto him, Verily, verily, I say, except a man be born again, he cannot see the kingdom of God.
Hamwambii mtu asipozaliwa mara ya pili
It's not certainly when a person not born again, he can't do miracles.
hawezi kufanya miujiza. Hamwambii mtu isipokuwa amezaliwa mara ya pili
It's not saying that when a man is not born again, that he can heal others.
ndipo ataweza kuponya watu. Yesu anaenda kwenye mlengo mwingine kabisa,
People, Jesus going in other thing.
anaenda kwenye njia nyingine kabisa, ambaye anajua ndio shauku yake
He's going in other way. That he knew that this is his desire.
kwamba huyu mtu anataka uokovu.
That this man needs salvation.
Hakuzungumza tena kuhusu miujiza, hakuzungumza tena kuhusu baraka.
He was not speaking again about miracles. He didn't speak again concerning his blessings.
Akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu.
He said, Verily, verily, I say, except a man be born again, he cannot see the kingdom of God.
Muulize jirani yako, umezaliwa mara ya pili?
Ask your neighbor, are you born again?
Je, umeokoka?
Are you saved?
Umesamehewa dhambi zako?
Have you been forgiven your sins?
Au upo tu kanisani?
Or you are just in church?
Mtu kama Nikodemo na elimu aliyokuwa nayo,
A person like Nicodemus, together with education he had, together with all qualification he had, he need first salvation.
vyeo alivyokuwa navyo, alitaka kwanza uokovu. Mtu kama Paulo,
A person like a Paul,
mwanasheria wa kidini
who was a lawyer in religious matters, who was well fitted in those things, he needed first salvation.
aliyebobea, alitaka kwanza uokovu. Tazama maisha yako, unataka nini kwanza?
Look your life. What do you need first?
Gari zinapita, nyumba zinapita, vyeo,
Is it car? They are passing. Houses? They are passing. Jobs?
position
Those positions in jobs?
zinapita, umaarufu unapita.
They are passing. Fame is passing.
Yesu akamwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili
Jesus said, except a man is born again, he cannot see the kingdom of God.
hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Je, umezaliwa mara ya pili?
Are you born again?
Kama hujazaliwa mara ya pili, utubu leo,
If you are not born again, you must ask for forgiveness today.
uungame leo, utoke katika hali ya dhambi.
Repent today, so that you move from those sins.
Hata kama sio mwenye dhambi uliobobea,
Though you are not a chronic sinner,
unaweza kuwa uliwahi kuzaliwa mara ya pili
it might be you were born again at time there, and now you have backslided, and you are living in sins.
na sasa umerudi nyuma na unaishi kwenye dhambi. Nataka ujue neno hili, mtu asipozaliwa mara ya pili, hata kama ana jina la Kikristo, hata kama amezaliwa kwenye familia ya Kikristo, hawezi kuuona ufalme wa Mungu.
I need you to know this way. Unless a man is born again, though he is having a Christian name, though he is born in a Christian family, he cannot see the kingdom of God.
Mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kumuona Mungu.
Except a man be born again, he cannot see God.
Mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kukaa na wale malaika watakatifu.
Except a man is born again, he cannot see with those angels.
Mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kupokea taji.
Unless a man is born again, he cannot receive those crowns.
Mtu asipozaliwa mara ya pili, je, umezaliwa mara ya pili
Unless a man is born again. Are you born again?
au upo tu kanisani kwa sababu una matarajio ya miujiza,
Or you are just in church because you are waiting for the miracles?
una matarajio ya mume, una matarajio ya mke?
You are expecting for a husband. You are expecting for the wife.
Kwa unasema ngoja nivumilie hapa kwa sababu baraka yangu iko karibu.
So you are said, let me wait here because my blessing is near.
Upo kanisani kwa ajili gani?
You are in church for what reason?
Umezaliwa mara ya pili?
Are you born again?
Je, una kilio kama cha Paulo?
Are you having a cry at that of Apostle Paul?
Anasema ole wangu maisha haya,
He's saying, oh, me poor.
maisha haya ya dhambi za siri, maisha haya ya dhambi za gizani hayatakusaidia, yatakuangamiza.
This life of secret sins, this life of darkness sins won't help you. They will destroy you.
Sisi tunakuona ni mwenzetu,
We are seeing that you are our fellow.
tunafikiri wewe pia umeokoka.
We are seeing that you are saved.
Tunafikiri kwamba tunaenda wote mbinguni.
We are thinking that we are going together with you in heaven.
Tunadhani ya kwamba una moyo safi kama sisi.
We are thinking that you are having a pure heart at that of us.
Lakini moyo wako sio safi.
But the truth is that your heart is not pure.
Moyo wako umebeba chuki,
Your heart have carried those bad things, have carried those sorrows, and you have lost already the treasure of salvation.
umebeba uchungu, na umepoteza shauku ya wokovu, na wala hautaki kuomba msaada wa kiroho.
And you don't need again to ask him for the help.
Ukiambiwa omba unaomba, ukiambiwa funga unafunga.
When you are told to pray, you pray. When you are told to fast, you fast.
Hayo ni maisha tu ya kidini
That is the normal life of religions,
ambayo pia Nikodemo alikuwa nayo.
which Nicodemus also had.
Unahitaji wokovu wako halisi, unamhitaji Mwokozi ili akubadilishe, ili akuokoe, ayaponye maisha yako, ayaguse maisha yako, ili Yesu anapokuja uweze kuokolewa.
You need salvation, the true salvation. You need salvation. You need the Savior so that to change you, to transform and save you, to heal your life, to touch your life, so that when Jesus is coming again, to be saved.
Inamisha kichwa chako.
Bow your head.
Je, umezaliwa mara ya pili?
Are you born again?
Umeokoka?
Are you saved?
Na una hakika umeokoka?
Are you sure that you are saved?
Kama umeokoka, kwa nini roho ya dhambi inakusumbua?
If you are saved, why the spirit of sinning is again fighting you?
Kama umeokoka, kwa nini uongo unakutesa?
If you are saved, why the wickedness is following you again?
Kama umeokoka, kwa nini tamaa za mwili zinakusumbua
If you are saved, why the flesh pleasure desires are still following you and you still live in adultery?
na unaishi kwenye zinaa, unaishi kwenye uasherati?
You are living in adultery.
Neno hili Bwana amenipa
This word God has given me to speak to all people
niseme na watu wote wanayesikia kutaka kuokoka,
that are hearing to be saved,
hata wale ambao wanatufuatilia
even those who are following us through Mvua za Baraka.
kupitia Mvua za Baraka. Tafadhali, kama hujazaliwa mara ya pili, huu ni wakati wako wa kuzaliwa mara ya pili.
Please, if you are not born again, this is your time to be born again.
Pale ulipoinamisha kichwa chako,
Where you are, bow your heads.
acha kukodoa kodoa macho.
Stop opening your eyes.
Na mimi nimefumbua macho yangu yote,
And I have opened my eyes.
nataka sasa kuona mikono ya watu
I need to see the hands of people who are saying that they are in need of being saved again.
ambaye anasema nataka kuzaliwa mara ya pili. Unataka kuokoka leo.
You need to be saved today.
Umechoka na dhambi, umechoka na dhambi za sirini,
You are tired of sins. You are tired of secret sins.
unafanya dhambi, hautaingia mbinguni.
You are doing sins. You can't reach in heaven.
Na siku hizi vifo ni vingi,
And today the days are many.
hujui kesho inakuwaje.
You are not knowing that how will it be tomorrow.
Kama uko hapa unataka kuokoka, unataka uzaliwe mara ya pili, nyoosha mkono wako,
If you are here, you need to be born again. You need to be born again. Raise up your hand.
nyoosha mkono wako.
Raise up your hand.
Wewe nyoosha mkono, usinyooshe mkono huku unarudisha chini.
You just raise up your hand. Don't raise your hand again, you lower it down.
Naona watu wanyoosha mikono huku wanashusha. Wote tumeinamisha vichwa vyetu.
All you have bowed our head.
Unahitaji kuokoka, nyoosha mkono wako.
If you are in need of being saved, raise up your hand.
Mungu awabariki wale ambao mmerudi nyuma
God bless you. Those who have backslided, and you are here, and you know that you have backslided,
na uko hapa na unajua umerudi nyuma, usiangalie nafasi tunakupatia hapa kanisani
don't look on the position that you are given in church here, calling you that a leader.
ya kukuita kiongozi. Haiko nafasi hiyo mbinguni,
There are not such position in heaven.
wala hakuna atakayemwona Mungu kwa kuitwa kiongozi au mtendakazi.
And nobody who will see in heaven because of being called an usher.
Wewe pia kama upo hapa, Mungu amenipa hili neno kwa ajili yenu.
If you are here, God has given me this word for you.
Wewe pia nyosha mkono wa toba.
You also raise up your hands.
Wewe pia nyosha mkono ili utubu.
You also raise up your hand.
Unyoshe mkono wako vizuri na useme Bwana Yesu.
Raise up your hand well. Say, Lord Jesus.
Sema Bwana Yesu, nimechoka.
Say, Lord Jesus, I'm tired.
Bwana Yesu, ninatubu.
Lord Jesus, I'm repenting.
Bwana Yesu, ninaomba unizae mara ya pili.
Lord Jesus, I'm praying. Born me. Born me again.
Bwana Yesu, nioshe kwa damu yako.
Lord Jesus, wash me with your blood.
Bwana Yesu, niokoe siku hii ya leo.
Lord Jesus, save me this today.
E Bwana Yesu, ninakuhitaji, ninakuhitaji, ninakuhitaji.
Oh Lord Jesus, I'm in need of you. I'm in need of you. I'm in need of you.
Unipe na neema kuanzia leo ya kushinda dhambi, kushinda uovu, kushinda mabaya, katika jina la Yesu.
That you give me and grace from today to win the sins, to conquer the sins, to conquer the bad in Jesus' name.
Amen.
Amen.
Shusha mkono wako.
Raise down your hand.
Mungu, ninaomba kwa ajili ya wale wote
Lord, I pray for those all from their hearts.
kutoka moyoni mwao hawajaficha kitu,
They have not hid anything.
hawajaficha kitu, wametubu, wameungama, wamekiri dhambi zao, Na umesema katika neno lako, mtakayemwondolea dhambi
They have hid nothing. They have repented. They have repented. They have Confessed their sins. And you have said in your words, those who I remove them sins from them, they will be removed from them.
wataondolewa, mtakaowafungia dhambi
Those who I will settle the sins to them, they will be settled to them.
watafungiwa. Mungu, ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, kila aliyetubu dhambi yake ikaondolewe, uovu wake ukaondolewe, machukizo yote kuanzia leo wakawe viumbe wapya, wakazaliwe mara ya pili katika jina la Yesu.
Lord, I pray, through the Jesus' name, all who have repented, let its sin get rid of. Let his wickedness, all those things were blood. From today, let them be new creatures. Let them be born again. In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu tumeomba.
In Jesus' name, we have prayed.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Unapotubu namna hiyo, unapaswa kuamini kutoka moyoni kwamba nimesamehewa.
When you repent in this way, you have to trust from heart that I'm being forgiven.
Hata wewe ambao unatupatia kupitia Mvua za Baraka, unapotubu hivyo umesamehewa.
Even those who are following us from Mvua za Baraka, you repent in that way, you are forgiven.
Sasa kuna mambo ya kufanya, na moja katika mambo muhimu ni kupata mchungaji atakaye kuendeleza kiroho.
So there are some things to do. And one among the things to do, to get a pastor that will move you forward in spirit.
Na hii inazungumza na wale wote ambao wanatufuatilia kupitia Mvua za Baraka, na huenda hawapo hapa, wanaweza kuomba msaada kwetu
And this I'm speaking to those all who are following us through Mvua za Baraka. And maybe they are not here. They can ask a help from us by phoning us.
kwa kutupigia simu. Utakapotupigia simu na kutuambia wapi mahali ulipo, tuna marafiki wachungaji kila mahali,
When you call us and tell us where you are, we have some our friend pastors everywhere.
tutawaomba wakusaidie kiroho, tutawaomba wawe karibu na wewe.
We can ask them to help you in spiritual matters. We shall ask them to be near you.
Lakini wewe ambaye uko hapa Zanzibar, kama kanisa Deeper Life tunakukaribisha sana, na tunapatikana hapa Miembeni, lakini pia unaweza ukatupigia ili iwe rahisi kutufikia na kuendelea katika maisha ya kiroho.
But you who are here in Zanzibar, as a church, Deeper Life, we are welcome you most. And we are here at Miembeni. But also can call us so that it can be easy to reach you and to proceed in spiritual life.
Baada ya wokovu, jambo la kwanza unalopaswa kuwa nalo ni shauku ya kumjua Mungu zaidi, shauku ya kufahamu Mungu zaidi.
After salvation, first thing which you have to be with is the desire of knowing God more. The desire of knowing God more.
Na ili ujifunze mambo mengi ya kumwelewa Mungu, jambo la kwanza lazima uwe unahudhuria ibada.
And so as to learn many things of understanding God, the first thing, you must be attending church services.
Lazima uwe unahudhuria ibada.
You must attend church services.
Ni bahati mbaya watu wakishakaa kwenye wokovu miaka 2, 3, 10 wanapoteza shauku ya ibada.
That is by bad luck. When people have been in salvation for 3, 5 years, they lose the desire of service.
Na ukipoteza shauku ya ibada, pia umepoteza wokovu.
When you lose the desire of church service, also you have lost the salvation.
Ukiona ndani yako unajisikia kukaa nyumbani kuliko kwenda kanisani, umepoteza wokovu.
When you find in your heart you are feeling to stay at home than going to church, you have lost salvation.
Ukijisikia ndani yako unatamani maisha bila maombi,
When you are feeling in yourself, you need the life without prayers, you have lost already salvation.
umepoteza wokovu. Ukiona maisha yako hayataki ubatizo wa maji mengi,
When you find your life, do not need the baptism of water, you have lost already salvation.
umepoteza wokovu. Ukiona maisha yako hayatamani kujua mambo mengi ya kiroho, umepoteza wokovu.
When you find your life, they do not need to know many things in spirits, you have lost already salvation.
Umekuwa butu, sio mtu aliyebadilishwa.
You are not a transformed person.
Watu wanaozaliwa duniani wana sifa ya kuishi duniani,
People who are born in the world, they are having a condition of living here in the world.
na watu wanaozaliwa mara ya pili wana sifa ya kuishi mbinguni.
And people who are born again, they have that condition of living in heaven.
Ndio maana Yesu akasema, usipozaliwa mara ya pili
That's why Jesus said, except a man is born again, you cannot reach God.
hautamuona Mungu, hautaingia katika ufalme wa Mungu.
You cannot see the kingdom of God.
Kitakachokufanya uingie mbinguni ni wokovu ulionao, sio majina ulionao.
What will make you to reach in heaven is salvation which you have. Not your names that you have.
Ni wokovu ulionao, ambao kwa wokovu huo unapoutunza, unapoukulia, unapousimamia, Yesu anaporudi utanyakuliwa.
It's salvation which you have. Which through that salvation, when you keep it, when you grow in it, when you stand on it, when Jesus comes again, you will be raptured.
Na kama Yesu atakawia kurudi, ukalala katika Kristo, utakaa na Yesu mbinguni.
And when Jesus will delay coming, when you sleep in Christ, you shall stay with Jesus in heaven.
Mungu awabariki sana.
God bless you more.
Baada ya somo hilo fupi, tunakwenda katika ratiba nyingine, na ninaamini kanisa letu ni la watu waliookoka, ni watu waliobadilishwa, ni watu waliozaliwa mara ya pili, na sio watu ambao wanapoteza wokovu.
After this short message, we are going in another, and I believe our church have people who are saved, people who are transformed, people who are born again, and not people